Kongoi Jesu kenyini kongoi. Kongoi kirib arecho. Kongoi. Kongoi kirib serikali. Kongoi. Kongoi saramek chekerkei. Kongoi. Kongoi wero Maria.
Wakati tulikuwa tunapanda kahawa, wakulima tulikuwa na shida ya kupata mbegu. Tulikuwa naenda Kitale, tunaweka lori kufika area hii ilikuwa inaharibika haribika, tukipanda germination ilikuwa chini sana. Kwa hivyo ilifika wakati county government iliingia, sisi tukiwa Kormut tulifaidika kwa njia nyingi. County government ya Tolgos tulipata mbegu moja, buy one get one. Hiyo ndio program ambayo ilitusaidia sana. Wakati huu sasa tumeanza kuvuna kahawa ya kwanza ambayo tulipewa na county government. Imekuwa mwaka wa tatu wakitupea mbegu ya kwanza, walitupea kilo 6 mche 18,000, na hiyo wakulima walipanda. Alafu mwaka ile ilikuwa inafuata walitupea tena kilo 6 tukapata 18,000, na hiyo yote tulipanda. This year waliona kazi yetu imekuwa mzuri, wakatupea kilo 15, na hivi sasa nikiongea tuko na kahawa zaidi ya 40,000 ile tunatarajia kupanda mwaka ujao mwezi wa 4. Wakulima wanajitahidi sasa mwezi wa kwanza hivi, mwezi wa pili kuchimba mashimo ya kupanda kahawa. So county government wametusaidia sana kwa sababu kwa upande ya kahawa wametusaidia sana. Tulipatika tena na county government wakatupea pulping machine modernized. Hiyo imetusaidia sana na wakatupea ingine hiyo hand pulping machine mbili. Sababu county government wametusupport sana kwa kahawa. Wakulima wamepanda kahawa zaidi ya 100,000.
Mimi naitwa Sila Birir na mimi mkulima. Ile nimepanda ni miti 800. Mimi nataka tupanda sasa, mimi nataka 3,000. Ilikuwa mimi mpandaji wa mahindi. Nilianza kupanda mahindi 1980. Nimekuwa na mahindi mara nipata gunia 50, 20, 70. Na mimi naona hiyo kazi ya mahindi hakuna faida. Sababu ile pesa mimi natumia ni mingi kuliko ile natoa. Kahawa iko sawa sababu ile kahawa ile nimevuna sasa kwa ile ya mbele karibu 300 na kitu, lakini ile ingine bado ile kwa ile nimepanda 800. Ile nimepanda 300, ile nilipona ile ya futi ya 300 nipata 197 kilos. Ni kama 60,000 yote kwa mwaka moja. Na kwa mahindi ilikuwa mimi natoa huko nilipata gunia 25 kwa hiyo shamba. Na gunia 25 naona ni kama 50,000 na nimetumia pesa zaidi ya 40,000.
Kahawa yetu huwa tunapata grade AA tunapita 40%. Alafu AB tunapatanga more than tuseme 80%. So kahawa yetu yote karibu inaishia grade A na grade AB. Na hapo ndio mahali iko pesa kwa wale watu wana husika na mambo ya kahawa. Last season tuliuza kahawa kilo 24,000, ilikuwa 24 tons, na tulilipa mkulima shilingi 290, na jumla ile pesa tulipata kwa tukiwa cooperative ilikuwa milioni 5. Bei ilikuwa chini, kuna wakati tulipata milioni 8. Kwa hivyo bei ya kahawa tunaona inaenda juu. Tunaona hata next year tunaona dalili iko mzuri.
Kakatoror netakonyon. Kongoi. Kilosunot Kiptayat. Kongoi. Kongoi kirib korenyon.
Kwa majina naitwa Gilbert Chirchir, Supervisory Chairman, Kormut Cooperative Society. In the side of environment, hii kahawa imetusaidia sana. Kwanza tunashukuru serikali ya kaunti, wametupromote, wametusaidia sana because Area hii yetu ya Kachalwa imejulikana sana, ni area inaaffectiwa na landslide. So tangu serikali ya kaunti ilipoingilia na wakatusaidia, wakatupea mbegu na machiefs, tunawashukuru pia sababu wamesensitize hiyo maneno ya kahawa. At least watu wamepanda kwa mamilima yote kizunguka, hata saa hii area hii ya Kachalwa yote at least kahawa imezunguka. So tangu serikali, tangu watu wajue maana ya kupanda kahawa na conservation vile imechunga environment, saa hii hiyo shida ya landslide imekuwa at least chini kidogo, sio kama vile tulianza. Area hii ilikuwa mbaya sana wakati wa kama hatujapanda kahawa ilikuwa mbaya, but now tunashukuru Mungu sababu kahawa imetusaidia. Tumepanda huko juu kwa mamilima yote tumepanda kahawa, na bado tunahimiza tu serikali ya kaunti bado watusaidie, because that is the only way tutasaidia watu yetu na tutasaidia area hii na kuconserve environment. Thank you very much.
Takatoror ne